Yuhawwiluna amma kunna fihi. Ramadhan ni mwezi ambao unao tubadilisha vile tulivyokuwa. Thumma ila makanin yurdihi Allahu azza wa jalla, kisha Ramadhan inatupeleka katika sehemu ambayo Allah anaridhia. Kuna mambo matatu nitakayozungumza mwezi wa Ramadhan kwa siku ya leo Shaaban hii. Katika moja ya mambo ambayo ni sunna sisi Waislamu wakati wa kufutari tufanye hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tutakapokuwa tumemaliza kufutari, ima umekunywa maji ama umekula ndizi ama umekula chungwa, tunda lolote au tende au maziwa au juice, na siyo sigara na siyo ugoro na siyo mirungi, unatakiwa useme dua hii: Allahumma laka sumtu, Allah, nimefunga kwa ajili ya kutaka radhi zako wewe. Wa ala rizqika aftartu, ni kupitia riziki yako nimefutari jioni hii. Dhahaba dhamau, kiu niliyokuwa nayo mchana imeondoka kwa sababu nimekunywa maji au juisi au maziwa. Wabtalatil uruqu, na mishipa ya mwili hivi sasa na ya damu na ya maji tayari imeshakaza. Wa thabata al-ajru, na malipo yameshathibiti kwako insha Allah, Allah ukitaka. Hivi ndivyo tunavyotakiwa tuombe dua hii: Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu dhahaba adh-dhama'u wabtalat al-uruqu wa thabata al-ajru. Kama dua hii huiwezi, basi sema tu kwa lugha yako unayoiweza: Allah, nakushukuru nimepata futari kwa uwezo wako wewe, na nimefika jioni hii, nimetimiza somo hii, naomba radhi zako, naomba radhi zako, naomba afya yako. Unamuomba Mwenyezi Mungu kitu ambacho kipo chini ya ufalme wake na umiliki wake. Ndugu zangu, katika mambo ambayo Waislamu tunayakosea fadhila zake, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema thalathatun la yuraddu duauhum, watu wa aina tatu dua zao Mwenyezi Mungu hazikatai, hazirudishi. Na mnafahamu leo ni Jumatatu, si ndio? Leo ni Jumatatu, na leo Jumatatu mafaili yetu yamepelekwa kama tulivyofundishana katika darsa mwezi huu wa Shaaban kwamba kuna mafaili ambayo yamepelekwa kwa Mwenyezi Mungu leo Jumatatu, lakini kuna mafaili yamerudishwa ya watu wa aina tatu. Mafaili mawili ni watu ambao hawapendani, hawasalimiani, hawasemezani, wamekatiana. Wengine ni ndugu ndani ya familia, hatusemezani. Na huko kwenye nasaba, kwenye familia ndiyo hatari, ugomvi, chuki, wadui mkubwa, ima ubabani ama umamani, watu hatusemezani. Siku nyingine watoto baba mmoja mama mmoja hawaelewani. Siku nyingine watoto baba mmoja lakini mama tofauti, watoto nao wanajiingiza katika ugomvi wa mama zao, hawasemezani. Ndugu zangu, hii ni dunia ya nini? Sasa mafaili ya watu ambao wana mashonde, wana mabifu, lazima mfahamu leo Jumatatu yamerudishwa, na yakifika kule mbele ya Allah, Allah anawaambia andhira ila hadhaini, wasubirieni hawa wawili wenye haya mafaili mawili, hatta yastaliha, mpaka watakapopatana. Hatta yastaliha, Hatta yattafiqa, mpaka watakapopatana, yanarudishwa. Sasa ima ni faili langu mimi ama faili lako, yamerudishwa kwa sababu mimi nina bifu na mtu sisemi naye. Lakini kama ndugu yako Muislamu, ndugu yako katika familia ameamua kukusalimia, kakutumia message ama akakwambia salamu alaikum, kakwambia habari yako bana, vipi, salama? Wewe ambaye ukikataa kuitikia, dhambi ni zinakuwa ni zako wewe. Yule aliyeanza kukusalimia kuondoa lile, kwa Mwenyezi Mungu yupo salama, faili lake likipelekwa wiki ijayo linapokelewa. Mnanifahamu Waislamu wenzangu? Tunabifu na wengine mnaswali msikiti mmoja hamuongei, na wengine akimuona yupo kwenye safu mmoja anakimbia, anakwenda kuanza safu yake nyingine, kwa sababu yupo mtu ambaye hazungumzi nao. Tumalizane jamani. Wengine mnachukiana kwa sababu ya Simba na Yanga, mnachukiana kwa sababu ya Simba na Yanga. Huo ni uzembe wa hali ya juu, ni upuuzi wa kiimani. Hutoulizwa siku ya Kiyama kwa nini uliipenda Yanga ama uliipenda Simba, na hutoulizwa siku ya Kiyama kwa nini hukuipenda Simba au Yanga au Man U au Liverpool, Chelsea. Hutoulizwa. Na hutoulizwa kwa nini hukuwa mwanachama fulani, chama fulani, hutoulizwa. Lakini wallahi, wallahi, wallahi utaulizwa kuhusu ibada yako. Muislamu hajui kusali. Muislamu hajui namna ya kuoga josho lake kubwa. Muislamu yani anatawadha. Mtu anakwenda kwenye sherehe ya harusi, ndio bwana harusi, hajui namna ya kutawadha, anatawadha yani ovyo ovyo tu. Leo anatawadha, akina mama leo wanatawadha kwa sababu wanakuwa na nguo zao wamebana. Akina mama wanakuwa na vijimodo mikononi. Sasa anapandisha mpaka hapa, hii nguo haipandi, haipandi mpaka hapa. Mwanamke hatimaye anaweka nguo yake ile, anatawadha. Wanawake wa Kiislamu, wanawake wa Kiislamu. Na hii unakwenda mpaka kwa wanamume, mmevaa vimodo. Wanamume mmevaa vimodo, visuruali vinabana na joto lete hili, hamuwashwi, jasho halitoki, mnawashwa baadaye mtakuwa mnajikuna tu kwa sababu umebanwa. Kwani ukivaa jeje wewe mshamba? Ukivaa bwanga wewe unaonekana mshamba? Bora uonekane mshamba duniani, kesho akhera unakwenda kuwa mtoto wa mjini. Na wewe ulionekana mtoto wa mjini, kesho akhera unaonekana mshamba tena fala. Acheni hizo Waislamu, mnatawadha vibaya. Nimeswali upande huu alasiri, alasiri ya tarehe 26 mwezi wa pili 2024, nimeswali upande huu kuliani kwa imamu. Kuna watu wawili wameswali mbele yangu, shati zinapanda kiunoni, zinapanda singlet inaonekana, wengine boxer. Wanamume, wanamume, mbona nyie mabwege sana? Unamuonesha nani fekoni yako? Unamuonesha nani boxer yako? Mtoto wa kiume unaonyesha, mtoto wa kiume unaonyesha chupi. Astaghfirullah alazim, fala mkubwa bwege. Ni aibu, ni aibu, ni aibu. Na ninaomba mta comment, Msaganya ana maneno makali, na ni kweli nina maneno makali. Kama yamekuwasha kula sumu. Mnaswali uchi huku upande huu, sio alasiri ya jana. Jana kulikuwa hakuna darasa sikuja. Upande huu nimeswali upande huu. Waislamu, aina tadhhabuna ayyuha almuslimun, mnakwenda wapi? Mnakwenda wapi?
Kina mama wanatawadha juu ya nguo because wamevaa modo. Watoto wa kiume, na ukienda huko mashuleni, sisi wengine ni walimu, mtoto hawezi kutawadha mpaka avue shati lake la juu abakie na singlet. Mtu ameingia na t-shirt msikitini imeandikwa I'm here, nipo hapa. Sasa kama upo hapa tufanye nini? Unamtangazia nani kama upo hapa? Waislamu, hebu acheni, hebu jitambueni. Mimi si ndio zangu, mimi kazi yangu kupiga za usoni tu. Na kupiga za usoni mwanangu, ukiondoa meno shauri yako. Ni kutoboa tu. Waislamu jitambueni, jitambueni. Muislamu hajui kusali. Waislamu mmefuga makucha kama kibombobombo, watu wa Kigoma wanasema kunguru. Astaghfirullah alazim. Sasa tunapokuwa tunataka kufutari, Mtume amesema watu wa aina tatu dua zao hazirudi. Wa kwanza alwalidu, almusafir, msafiri, anayesafiri akiomba dua yake ni mustajabu. Mtu anaondoka hapa anakwenda Chalinze, mtu anatoka hapa anakwenda Msoga, anakwenda Bwawani, anakwenda Kimanga, ama anakwenda Mtwara, anakwenda Morogoro, anakwenda Moshi, anakwenda Nairobi, anakwenda Garissa, anakwenda Isiolo, anakwenda Wajir, anakwenda huko kwa Wanyaturu Singida, ama anakwenda kwa Wakorea Kondoa huko. Ni msafiri, lakini safari yenyewe iwe ni safari ya halali, sio kwenda kushangilia timu. Unakwenda Kigoma kwenda kushangilia katika uwanja wa Lake Tanganyika pale Buzebazeba. Umetoka hapa, dua yako failure, 0 division 0.0 wa kwanza. Lakini unakwenda kumtembelea baba au mama, ama unatoka hapa unakwenda Dodoma, unakwenda kikazi, ndiko ulikoajiriwa, ama unatoka hapa umekwenda Zanzibar, kuna mzigo wako biashara unaofuata popote pale. Ile ni safari ya ibada, na iwe ni biashara ya halali, sio unatoka hapa unakwenda kununua mirungi au unakwenda kununua ugoro au unakwenda kununua sigara. Hapana. Kwa hiyo msafiri. Wa pili, walwalidu, na mzazi anapomwombea mwanaye, baba au mama akisema ya Rabbi, mwanangu huyu, mwanangu huyu, kama ni dua nzuri imekwenda hiyo, na kama ni dua mbaya imekwenda hiyo, utoboi mwanangu. Mtu watatu, wasaimu, una mahalu shahid, wasaimu, na mtu aliyefunga, ima ni funga ya sunna sawa, ama ni funga ya sunna au ni funga ya faradhi. Nisikilizeni ndugu zangu ambao mmefunga leo Jumatatu, sunna hii tumeiacha kabla ya adhana, zimebakia dakika 3, 4, 5. Irfa yadaika ila samaa, nyanyua mikono yako mbinguni, waqul, sema ya Rabbi, ewe Mola wangu, ya Rabbi, ewe Mola wangu. Omba shida zako, muombe Allah maghfira, muombe Allah toba, lete istighfar, taja shida zako mpaka panaadhiniwa Allahu akbar, Allahu akbar, ndio unachukua kitu unafutari ama unakunywa. Mmenielewa ndugu zangu? Dua ya mtu aliyefunga konki mwanangu inakubaliwa. Watu watatu. Lakini nyie watu wa fegi mkisikia Allahu akbar, Allahu akbar, linapiga tu. Nyie watu wa fegi wavuta sigara, sigara ni haramu hata kama inavutwa na shekhe. Hii sigara ni makruhu, makruhu. Hakuna makruhu ya sigara. Sigara ni haramu because cigarette is a poison. Sigara ni sumu. Na wenyewe wameandika kwenye packet, warning, onyo, cigarette smoking, uvutaji wa sigara is dangerous to your health, ni hatari kwa afya yako.
Hivi kusimama chini ya transformer ni karaha au haramu? Eti mnasemaje? Kusimama chini ya, si wao wenyewe TANESCO wameandika pale danger. Si Kiingereza, kwa Kiswahili maana yake nini? Hivi kusimama chini ya pahala palipoandikwa hatari, ile ni karaha au sunna au ni haramu? Hatari. Na hata simu zilipokuwa zinaingia Tanzania mara ya kwanza mwaka 96 Dar es Salaam, kulikuwa kuna kampuni inaitwa Tritel. Tritel. Ofisi ilikuwa pale CBE. Au sio? CBE. Tritel. Yaani watu walikuwa ukitembea na simu mwanangu unaonekana wewe bomba. Yaani umeshaendelea huko juu sana. Na wakati huo misimu yenyewe ilikuwa kama nini? Mic hivi. Kubwa, betri umo umo, line umo umo. Tritel. Pale. Lakini zilikuwa zimeandikwa kwenye box, usipokee simu petrol station. Yoyote wa mwaka 96 aliyenunua simu analijua hilo. Tuliandikiwa kwa sababu kuna mionzi. Na leo nilikuwa napita na bajaji, natoka Mkwajuni Kinondoni, natoka na bajaji, akaambia twende tukaongeze petroli. Simu yangu ikawa inaita petrol station, sikupokea kwa sababu wameandika kuna mionzi. Sasa jua hili la Dar es Salaam na joto la Dar es Salaam na kuna petroli na unapokea simu, what is the next? Hatari, ni hatari. Sasa ndugu zangu wavuta sigara, Allah awajalie wavuta sigara, awaongoze waache kuvuta sigara. Sigara ni haramu, ni sumu. Sigara ni haramu, sumu. Sigara ni haramu, sumu. Siku moja muadhini mmoja ni mtu wa fegi, alikuwa anapiga adhana maeneo fulani ya Kinondoni. Nilikuwa nimekwenda kwenye darsa kama miaka 5 iliyopita. Katikati ya adhana, Allahu Akbar, Allah, mara tatu akakatiza adhana. Baadaye nikamwambia yule jamaa anapiga fegi katikati ya adhana, fegi acheni, fegi ni haramu, na vijana muache kuvuta oxygen aka bangi. Oxygen, acheni kula tishu aka mirungi. Maana kuna mirungi inaitwa bombastic, na kuna mirungi inaitwa kangeta, na kuna mirungi inaitwa kiza. Alafu kienda Kenya kuna mirungi inaitwa mogoka. Assalamu alaikum. Na hapo mogoka ishaingia. Niangalie mitoto minayekula mirungi. Kwanza mirungi unaua figo. Waulize madaktari. Haihitaji aya wala hadithi. Unaua figo. Mirungi unaua ini. Mirungi unasaga ya meno. Mirungi unaharibu. Yaani mla mirungi mmoja alipiga mirungi, akapiga gomba, akapiga gomba, akapiga mogoka, akatazama ukutani, akaona kama kuna msumari hivi. Maana alisikia joto kama hivi, tunavyosikia joto. Akaona kama kuna msumari pale, akavua shati. Mogoka, afu shamba moja, shafu moja limevimba hapa kama vile kaweka tishu hapa. Hivi. Akasogea pale na huko anatafuna tu. Akabandika, anavua ile shati ili aweke pale abakie na singlet. Si msumari ukang'oka ukaenda pale. Akafuata. Basi ametembea chumba kizima mla mirungi. Kumbe alikuwa nzi. Mla mirungi alidhani ni msumari, kumbe nzi. Sasa huo ni uchizi sio uchizi? Uchizi. Kuna rafiki zangu najua wataiona, kwani shehe huna aya zozote wala mawaidha? Mimi ni haya haya tu. Haya haya tu. Siku moja walikuwa wananijadili pahala kwenye kijiwe cha wala mirungi. Kwani huyu Sheikh Usaganya ina maana alipokwenda Madina amesoma habari ya mirungi tu? Hiyo hiyo. Nimesomea hiyo hiyo. Siku moja niliwavamia wala mirungi pahala hapa Dar es Salaam, kijiwe kimoja, wakati wa asiri nikawavamia rafiki zangu. Nilipofika pale nimekuta wamekaa kwenye majlis kama hii na miti wameegemea kama hivi. Nikamwambia salamu alaykum wa alaykum salam. Alafu mle ndani mna TV nchi 40.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi. Wote watoto wa Kiislamu. Kuna mmoja nilimkuta nje nikamwambia usiseme. Basi kabaki anacheka tu. Nikamwambia jamani, samahani, mimi kilichonileta hapa nimekuja kuwakumbusha tu. Mmesha swali alasiri, wakawa wanatazamana sasa. Wanatazamana alafu wote shavu zimejaa namna hii. Wanatazamana namna hii. Akatokea mla mirungi mmoja akamwambia shekhe, kwanza hapa ulipotufata ni haramu kuja hapa wewe. Kwa sababu gani? Mungu anasema wala tajassasu, msichunguzane. Umeona mla mirungi huyo? Zimemtoka. Handas shampanda. Handas ni ulevi, ndio maana yake, sio kwamba ni utamu au kiara. Handas au nashwa, hasa ulevi wa mirungi, hasa kwa Kiarabu ni nashwa, muhimuko ule. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani acheni, ni haramu. Alafu imeingia shisha. Shisha ni haramu. Ajali zinatokea katika nchi za Kiarabu, shisha. Na shisha ndani yake kuna sehemu ya maji ya bangi yanawekwa. Kwa hiyo inapoadhiniwa, jamani, ni muda mzuri wa kusubiri. Haya, katika mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya ndugu zangu, tujiandae. Yajibu ala almuslim an yufattira as-saima au as-saimina au as-saimat, inatakiwa kwa Muislamu awafuturishe waliofunga, ima aliyefunga mwanamume au mwanamke au mwanamume, awafuturishe, mnunulie chakula ama mpe pesa mwenyewe atakwenda kununua anachotaka. Fanya mahesabu, huyu mtu yuko na familia yake, mimi ninataka huyu aftari mwezi mzima, nataka ale daku mwezi mzima. Unamfanyia mahesabu. La sivyo unamwangalia chumvi, unga wa ngano, unga wa sembe, mafuta, mchele, tambi, tende, unaambia majani ya chai hii hapa. Ukimwekea na bahasha kidogo sawa, la sivyo unafanya mahesabu, unampa mwenyewe pesa, atanunua anachotaka yeye. Wajibu wako ni nini? Ni kutoa sadaka. Tumeelewana vizuri? An yufattira as-saimin wadhalika bi an yut'imahum, inatakiwa awape chakula. Fa in ajaza an it'amihim, kama mtu ameshindwa kuwapa chakula, fattarahum, basi awafutarishe, walau ala tamra, lau kama tende. Ndugu zangu, tuko hapa tunasubiri adhana, muadhin tunataka aadhini sasa hivi. Mimi mkononi mwangu nina tende mbili au na paketi ya tende. Bwana, karibu tende, karibu tende bwana. Huyu naye karibu tikiti bwana. Huyu naye karibu ndizi bwana. Huyu naye karibu maji. Huyu naye karibu juice. Huyu naye karibu nini. Ni ibada, ni nurun ala nur. Na wallahi mtu anayetoa sadaka ana thawabu kubwa mno. Sadaka inaondoa maradhi, sadaka inaondoa mabalaa, sadaka inaondoa mazito, sadaka inaondoa uzito na adhabu ya kaburi. Sadaka. Tujiandaeni ndugu zangu kuwafutarisha watu katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapo ambao wanajiandaa sasa hivi, wanajipanga, anasema mimi mwaka huu nitafutarisha watu watatu na kuwalisha daku. Anafanya mahesabu mapema, ikifika tu mwezi huo au kabla ya siku mbili siku tatu, bwana, hiyo kwenye Tigo Pesa yako, hiyo kwenye M-Pesa yako, halafu yeye anaendelea na mambo yake mengine. Mmenielewa ndugu zangu? Tutoe sadaka, kila mtu atoe sadaka kwa uwezo wake. Tumeelewana vizuri? Wallahi sadaka, kuna watu wanatoa sadaka duniani, mimi na wewe ima tunawajua hatuwajui, lakini Allah anawajua. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Ma min yawmin yusbihu fihi alibad, kila siku watu wanapopambazukiwa, illa malakani yanzilan, kuna malaika wawili wanashuka duniani kila siku. Malaika wa kwanza anaomba dua hii, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, Allah muongezee huyu aliyotoa sadaka, mpe mbadala. Jero tu mwanangu, shilingi 500 ya Tanzania kwako wewe ni ndogo, lakini kwa mwingine ni sadaka. Ni kweli si kweli? Wallahi shilingi 500 kuna watu umemlisha chakula shilingi 500. Wallahi mtu mwingine 1000 anakwambia wallahi sijala, ama anakwambia ninunulie chakula. Unamnunulia chakula, unampiga na chupa ya maji. Ukishamaliza wajibu wako wewe ondoka. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Jambo lingine, kathratu sadaqa, tuongeze sana kutoa sadaka. Ndugu zangu, sahaba mmoja anaitwa Anas bin Malik aliulizwa, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah. Kila mmoja aondoke na hiyo hadithi, na wale ambao mtakaoipata kwenye mitandao, nitaomba watu wa mitandao muwarushie haraka watu, oh, imechelewa kufika. Hapana. Alikuja mtu mmoja akamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, fa ayu sadaqati afdalu, sadaka gani ambayo ikitolewa kiwango kile cha thawabu kinakuwa kikubwa sana? Qala, mtume akamwambia, sadaqatun fi Ramadhan, ni sadaka inayotolewa mwezi wa Ramadhan. Rawahu Tirmidhi. Chukua hiyo ya kwanza. Kwa hiyo sadaka inayotolewa mwezi wa Ramadhan, ile quality yake inapanda sana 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 sana. Ndugu zangu, tujitahidi kufanya ibada hii. Sadaka ina fadhila kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu anayetoa sadaka kama akizungumza jambo, basi kwa Mwenyezi Mungu linakwenda. Na kupeni kisa hiki, sikilizeni vizuri. Kisa hiki kimetokea si wakati wa masahaba, kimetokea ndani ya dunia hii. Baba alikuwa na nyumba, anamiliki, anaishi na wanaye. Akawaambia baba, na nikimaliza kisa hiki ndio tumemaliza darasa. Baba akawaambia wanaye, wanangu, leo kesho nimekufa. Mnaiona hii madrasa iliyoko pembeni, iendelee kusomesha Qurani. Hawa maustadhi hawa msiwaondoe. Mnanisikia vizuri? Mnanisikia? Mnanisikia? Akawaambia hawa maustadhi msiwaondoe. Subhanallah, kadari ya Allah imefika, baba muda wake umefika, amefariki. Baada ya kufariki baba, mazishi nini, nyumba imebakia na madrasa inaendelea. Na unajua watu hivi sasa wanavyochelewa kugawana mirathi. Bana, chumba hicho ni chako, chumba hiki chako, mwezi huu hapo utachukua wewe, mwezi unaokuja atachukua anti, sio mwezi huu anakuja atachukua nani. Basi mzee amekufa, zaidi ya miaka 14 imepita au 13. Wale watoto, mmoja katika wao akasema hii madrasa lazima ihamishwe. Sikilizeni vizuri, lazima madrasa ihamishwe. Mimi nataka hapa kupangisha frame hii hela madrasa nini Qurani hapa. Wakaambia bana, baba wenzake, baba alituambia hapa tupaache maustadhi. Akaambia hapana. Wakaitwa maustadhi, akamwambia jamani, hapa pana pangishwa frame, katafuteni pahala pa kusomesha Qurani. Si unajua maustadhi walivyokuwa wapole. Basi akatafutwa mteja, akapanga pale. Ile bana akaanza biashara ambaye ilikuwa ni mtata katika ndugu. Akaenda katika kwenda kutafuta mizigo, anatafuta mizigo biashara, analeta.
Mambo yake yanakwenda vizuri. Miaka 10 na iliyopita, baba aliyekufa miaka iliyopita akakutana naye live, akamwambia, mwanangu, wewe ni wa kunifanyia hivyo? Nilisema msiondoe pahala pa kusoma Qur'an, wewe umepangisha kwa makusudi. Mwanangu, pahala ambapo mimi ni kheri yangu, pepo yangu, naona raha huko niliko, nakula raha bata, kwa lugha ya Tanzania, nakula raha, wewe umepangisha. Basi yule bwana chini, pressure t, akadondoka chini. Watu nyanyua, wamempeleka hospitali, anaonekana hana tatizo, lakini mbona amekuwa kama chizi, anapiga kelele mpaka anafungwa kamba. Akifungwa kamba kwenye kitanda, kitanda kinacheza, utadhani ni earthquake. Wakaitwa maustadhi mara ya kwanza, piga dua. Maustadhi wakapiga dua, ikaondoka na upepo. Jamaa yuko tu. Wakaitwa maustadhi kundi la pili. Maustadhi kundi la pili wakauliza, kwani tatizo lake nini huyu? Akaambia huyu bwana ameanza kuugua. Baba wakaeleza kile kisa chote kicho mzee alivyosema na alivyokutana na baba kule. Akauliza, kwani baba amekufa? Akasema baba tangu amekufa karibuni miaka 10 na iliyopita, lakini amekutana naye live baba, sio kavaa sanda, baba kavaa nguo. Wewe unasemaje ukimkuta baba namna hiyo? Baba alishakufa au mama alishakufa, alafu unakutana naye, mwanangu, salamu alaykum mwanangu. Ah, si chini na joto lenyewe la Dar es Salaam, unaweza kukuta kalu na anaondoka, hawezi kusema. Sasa basi maustadhi ikabidi sasa pahala penye mashehe hapaharibiki jambo. Maustadhi wakafanya mambo mawili, ikapigwa dua sana sana, wakamuomba Mungu sana na wakamuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa niaba ya yule bwana, ili baba amsamehe, kama vile wanamuombea radhi. Hatimaye yule bwana akazinduka pale kwenye ule ugonjwa. Eh? Mbona mmenifunga kamba? Eh? Mbona? Akamwambia atulia. Akarudi kuwa salama baba. Sababu ya nini? Aliweka sadaka yake. Sasa baba akisema, jamani, naomba kila mwezi nipelekeeni pesa, kanunulieni umeme au jambo fulani, halafu wewe hukupeleka, huwezi kubakia sawa. Na kama unabisha fanya. Tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana? Hii ni hatari. Hii imetokea sio wakati wa masahaba, imetokea miaka hii ndani ya nchi hii. Sitaki kutaja ni wapi, sitaki kutaja. Sadaka, sadaka ni muhimu sana, lakini sisi tunadharau. Kimwona mwenzako anatoa sadaka, watu wengine bana wanatoa sadaka kwa sababu hao wana hela bana, hao Waarabu bana, Waarabu bana, Waarabu bana, Wahindi bana, Wasomali. Sio Waarabu. Mwarabu ameona anataka pepo. Sasa wewe unataka nini? Eh? Eti unataka nini habibi? Sawa. Si ndio maana wakati ule masahaba wakimsikia Rasulullah amezungumza jambo, wanamwambia Rasulullah tulia, watu wananyosha mikono. Juzi nimeswali msikiti wa Mtoro Maghrib. Juzi Ijumaa mosi nimeswali msikiti wa Mtoro Maghrib, kwa joto la Dar es Salaam, nilipoingia mle ndani naona raha kuswali. Msikiti baridi, imefunguliwa mi AC yote. Unajua AC ni hatari kwa umeme, lakini kuna mtu kamwambia Mungu, Allah utaniingiza peponi. Kuna mi AC karibuni 7 8 ile mikubwa, si mnaifahamu? Kwa wale ambao wameswali Mtoro, ile mikubwa ile ameweka pale kwa ajili ya Allah. Yani Allah anatajwa jina lake, anaswaliwa Mtume sallallahu, yani mtu yuko baridi, anaona raha. Na kama ingekuwa hawazimi yale madude, watu wangehamia na vitanda mle ndani baridi. Sasa yani ni mtu anampa Mungu. Mnaona hapa msikiti wa Makonde huu, Masjid Aqsa, Ramadhani na Shaabani ya mwaka jana tulikuwa hatuna mabomba haya, au sio Sheikh?
Lakini kuna mtu ameweka mabomba matatu hapo, maji safi salama yanachujwa. Wallahi kuna watu wanaokunywa haya maji si Waislamu na Waislamu. Ni kweli si kweli? Mpaka kuna watu wanaleta ile mijichupa mikubwa ile ya uhai na afya, anajaza, yani anamnywesha mtu, anaondoka hapa mpaka anafika Mbagala, anajichupa kubwa. Wewe unadhani huyu mtu unamfanyaje? Unamfikia wapi? Anakwenda VIP peponi. Mnajua kuna watu wengine peponi hawataonekana, wapo sehemu VIP. Sisi wengine tutakuwa kama maeneo ya Kariakoo, Kariakoo mitaa mitaa ya Kongo Kongo na Udoe Udoe. Ni sababu ya sadaka. Tujiandae kutoa sadaka. Sadaka ni muhimu sana sana, na wasisitize Waislamu wenzangu wanaoniangalia sasa hivi waanze kujipanga, waanze kujipanga. Na kuna baadhi ya watu wamesoma madrasa. Sheikh, nikwambia kuna watu wamesoma madrasa, yani wale watu wamesoma madrasa, hizo madrasa hawa walimu wanasimamiwa na hawa ambao walisoma madrasa wakati huo, hivi sasa wana shughuli zao, kila mwezi wanawajua wale walimu wanakula nini. Sasa unaweza kumuona mtu mambo yake yanakwenda vizuri, sema watu wengine bwana, asipokifanya kazi kwa huyu Mwarabu, ukumuibia hela tu, haipo tu, ana majini, hana majini. Sadaka ni askari. Tujiandae jamani. Leo ni tarehe ngapi? 15. Zimebakia siku ngapi? 15 au 14 insha Allah. Sasa mimi na wewe tumejipanga vipi? Sawa. Huwezi kuwa na sadaka kubwa, basi hata sadaka shilingi 200, kuna maji ya kandoro. Sawa. Lakini kuna mtu mwingine anaweza akafika tu kwa muuza maji, ambaye maji yote na achukua mimi, sema kiasi gani, fanya mahesabu, kiasi fulani. Haya, peleka msikitini, peleka madrasa, kaweke pale msikitini. Kila anaingia anakunywa maji, kila anaingia anachukua chupa ya maji. Tumeelewana ndugu zangu? Sasa haya yote tuyafanye ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tujiandae, tujiandae, Ramadhani imekaribia. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atupe afya njema, atuondolee maradhi katika familia zetu. Kuna ndugu zetu ni wagonjwa mahospitali, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa ambao wapo majumbani, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa ambao madaktari na madawa yote wameshindwa, aliyebakia ni Allah Ashafi Almuafi. Tunamuomba Allah kwa rehma zake aweze kuwaponya. Tunamuomba Allah baraka na kheri na amani katika nchi yetu. Tunamuomba Allah na utulivu katika nchi yetu. Ndugu zetu, hii ni amani, hii ni neema. Tanzania ina neema. Wallahi, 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 Tanzania ina neema ya amani, ukiacha wale wakabaji, lakini ni amani. Angalia nchi zote za Afrika, angalia Tanzania. Ndugu zangu, nikiyazungumza haya mtu anasema Rusaganya kishapewa mzigo. Sijapewa mzigo wala kifurushi, wala kifurushi. Nao watu wenye mzigo wenyewe hawajanisogelea kabisa. Lakini nisema ukweli, kama neema ipo sema. Tunayo neema. Waangalieni wenzetu wa Libya, waangalieni wenzetu wa Iraq, waangalieni wenzetu wa Syria, waangalieni wenzetu Sudan. Mimi nimefika Sudan mara 4 wakati Africa TV wakiwa kule, nilikuwa nakwenda kufanya vipindi na kama mwezi mmoja, wiki mbili au wiki moja, unatembea ndani ya mji wa Khartoum. Time kama hizi tunakuwa tumeshamaliza vipindi, napiga piga raundi pale mjini, yani amani amani. Hivi sasa Sudani haikaliki, wamekimbia nchi yao, neema hamna ya amani. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu, ni neema hii. Umenisema vibaya, hukunisema vibaya, sio business, lakini huu ndio ukweli. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe neema hii. Kila mmoja hangaike kutafuta riziki yake, sawa? Tafuta riziki yako, hangaika huku na huku, mishemishe, sawa? Kimbia huku na huku. Hata ukipata kazi ya mkokoteni ni kazi. Angalieni hawa mama zetu na dada zetu wanavyotembea Kariakoo, wanauza vifurushi na vipande vya nazi. Kweli si kweli? Na Wengine ni mabinti wazuri, unamwona kabisa kwamba huyu mwanamke anauza, anafanya biashara kutwa nzima. Wengine wanatembea na watoto wao, kweli si kweli? Waangalieni mabinti saizi, mtu yuko kwenye joto anachoma maandazi, lazima alipe kodi ya nyumba, na hapa yupo Kariakoo, ametoka mbali. Mimi na wewe tunafanya nini? Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe amani katika nchi yetu. Allah atupe amani katika nchi yetu, atupe utulivu katika nchi yetu. Bora ubakie nyumbani kwako wakati una njaa. Nyewe mnasemaje? Na nyumba yako mwenyewe umelala na njaa, na nyumba ya kupanga na unadaiwa kodi, wapi hatari hapo? Na nyumbani kwako, si nyumba yako mwenyewe, hudaiwi kodi. Zaidi ya umeme, umeme umezima, kuna mgao, lakini upo wapi? Nyumbani kwako. Lakini umeme umezima, kuna mgao na unadaiwa kodi ya nyumba, na mwenye nyumba anakutumia message, e bana, naomba kesho nikute vitu vyako nje. Unafanyaje? Hata ukipewa kitu unasema eti na chumvi na sukari hii, naona kama sijui chumvi haina hivi. Na unaweza kuwa uko ndani ya swala, upo katika tahiyatu, ashhadu an la, unaweza kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wala dallin amin, kichwa kiko full. Yanachekesha, lakini huu ndio ukweli, huu ndio ukweli. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu neema hii, Allah atuwekee neema hii. Tuendelee kuugua na maisha magumu, lakini tupo ndani ya nchi yetu. Allah atupe baraka katika nchi yetu na atupe ulinzi katika nchi yetu. Allah awape nguvu na baraka viongozi wetu, waendelee kusimamia utulivu na amani katika nchi yetu. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah darasa letu kesho litaendelea tena inshallah.